Fahamu kuhusu mgunduzi wa silaha ya AK-47, silaha inayoaminika kuwa imeua watu wengi zaidi duniani. Mwandishi wa makala hii ni Omar Zongo. Aliyekuwa kiongozi wa Al-Qaeda Osama bin Laden, katika picha mbalimbali za television alizokuwa akipiga na kutoa matamshi yake dhidi ya Marekani na vibaraka wake, mara zote alikuwa akionekana na AK-47 pembeni yake. Na hili baadaye likaja kuigwa na aliyekuwa namba 2 wake Ayman al-Zawahiri. Swali unaloweza kujiuliza ni je, aliyebuni silaha hii tunamweka kwenye kundi gani? Shujaa au gaidi? Ukimweka kwenye kundi la shujaa utakutana na watu kadhaa wakikuunga mkono. Mfano, wapigania uhuru wa Msumbiji na katika nchi za Kiarabu, AK-47 inahusishwa na ukombozi wao, na ipo imani ya kwamba bila ya silaha hiyo huenda wangedumu kwenye ukoloni kwa muda mrefu sana. Lakini pia ukimweka kwenye kundi la mtu aliyekosea sana kubuni silaha hiyo, utakutana na hoja nyingi kama zifuatazo. Kwanza, inasemekana kuwa AK-47 pengine ndio silaha yenye rekodi ya kuua marais wengi duniani kuliko nyingine yoyote. Ni bunduki hii ambayo ilitumika kuondoa maisha ya aliyekuwa rais wa Misri Anwar Sadat mwaka 1981 katika tukio lililoshuhudiwa na watu wengi zaidi. Ni AK-47 Kalashnikov ndio iliyotumika kumuua aliyekuwa kiongozi wa Cape Verde Amilcar Cabral mwaka 1973 na kukatisha maisha ya mwanasiasa huyo ambaye anachukuliwa kama mmoja wa viongozi bora kabisa kuwahi kutokea barani Afrika. Ni bunduki hii hii iliyobuniwa na raia mmoja wa Russia ambaye nitamuelezea kwa undani huko mbele, ndio ambayo ilitumika kuondoa maisha ya Salvador Allende aliyekuwa rais wa Chile mwaka 1973 katika tukio ambalo bado linazungumzwa barani Amerika Kusini. Ingawa hadi leo kuna utata kama Allende alijiua mwenyewe kwa kujipiga risasi au aliuawa na askari vibaraka wa Marekani ambao walikuwa wametumwa na General Augusto Pinochet, mkuu wa majeshi ya Chile wakati huo. Lakini ushahidi wa kuaminika unaeleza ni AK-47 ndio iliyomuua. Mwenyewe Allende alikuwa anamiliki bunduki aina ya AK-47 ambayo alikuwa amepewa kama zawadi na rafiki yake kipenzi Fidel Castro, rais wa Cuba wakati huo. April mwaka 1972, Rais Abeid Amani Karume wa Zanzibar aliuawa akiwa anacheza bao katika ofisi za makao makuu ya chama eneo la Kisiwandui, Unguja. Ni wachache wanaofahamu kwamba bunduki iliyotumika kumuua ni hii AK-47, bunduki iliyotengenezwa nchini Urusi. Kadhalika, ukiitaja bunduki ya AK-47 utakutana pia na majigambo ya Saddam Hussein enzi za utawala wake, katika enzi alizokuwa rais mwenye nguvu wa Iraq. Saddam Hussein al-Tikrit alikuwa akipenda kufyatua bunduki yake aina ya AK-47 hadharani, tena kwenye mikutano ya hadhara. Mwenyewe alikuwa akipenda kufyatua risasi hewani huku akiwa ameishikilia bunduki yake kwa mkono mmoja. Mpaka inafika siku ya kifo chake, Mikhail Kalashnikov ambaye ndiye mbunifu wa bunduki tayari alikuwa ameiachia sintofahamu dunia ikiwa imegawanyika vipande kuhusu namna ya kumkumbuka mtu kama yeye. Wanaojiita wapenda amani waliwalaumu watengeneza silaha kwa kuisababishia dunia maafa kwa kutengeneza vitu vinavyosababisha watu wasitake kukaa chini na kuzungumza. Kama dunia ingekuwa haina silaha hata moja, huenda ingekuwa sehemu ya amani na utulivu. Lakini wanasaikolojia wanasema isingewezekana kwa dunia kuishi bila ya silaha, kwa sababu mwanadamu kwa asili ni mbinafsi na angetafuta namna yoyote ile ya kushinda kwenye ushindani. Pengine watu kama Kalashnikov ni sehemu ya ubinadamu wetu. Kama watu kama wao wasingekuwepo, labda dunia isingekuwa sehemu nzuri ya kuishi kuliko ilivyo sasa. Lakini ni nani huyu Mikhail Kalashnikov na ni ipi nguvu ya AK-47, bunduki aliyoibuni yeye mwenyewe kwa utashi wake? Sasa ni takriban miaka 8 imepita tangu Mikhail Timofeyevich Kalashnikov aiachie dunia urithi wa silaha ya bunduki aina ya AK-47 Kalashnikov, silaha ambayo bila shaka imelaza chini miili ya watu wengi zaidi kuliko yoyote ile unaoijua wewe. Mikhail aliibuni silaha hiyo wakati wa vita ya pili ya dunia, na mwaka 2013 mauti yake alipomkuta akiwa kijijini kwake Izhevsk baada ya kuugua kwa takriban mwezi mmoja kutokana na magonjwa mbalimbali yaliyosababishwa hasa na umri wake mkubwa. Askari huyu wa aina yake katika karne iliyopita aligundua silaha hii wakati alipokuwa akifanya kazi katika jeshi la Urusi, wakati huo akiwa na umri wa miaka 22 pekee. Watu wengi wanadhani AK-47 iligunduliwa kwa kazi ya siku moja, lakini ukweli ni kwamba kazi ya kutengeneza na hatimaye kuimaliza silaha hiyo ilichukua muda wa takriban miaka 6 ya majaribio. Katika mahojiano aliyofanyiwa wakati akifanyiwa sherehe ya kutimiza miaka 90, Kalashnikov alisema hajutii kwamba silaha hiyo aliyoibuni imeua watu wengi namna hiyo. Katika siku za mwisho, Mikhail aliwahi kunukuliwa akisema wakati akitengeneza silaha hiyo lengo lake halikuwa kuua mtu bali kulinda taifa lake. Kama baadaye ilianza kutumiwa na magaidi kuua watu, hilo halikuwa lengo lake. Hata hivyo, alielezea wazi kwamba angefurahi zaidi kama angeweza kubuni kifaa ambacho kingetumiwa na wakulima kwa namna ile ile ambayo AK-47 imetumika duniani kote. Kwa maoni yake, Kalashnikov anasema ubunifu wake ungesaidia zaidi dunia katika uzalishaji wa mazao ya chakula. AK-47 ni silaha ambayo inapatikana karibu kote duniani. Kuna maeneo barani Afrika ambako watoto wa kiume walizaliwa na kuitwa jina la Kalash kwa heshima ya silaha hiyo. Katika baadhi ya bendera za taifa, silaha hii imeonekana. Nchi kama Zimbabwe na Burkina Faso ni mfano wa nchi zilizoamua kabisa kuweka silaha hii kama mojawapo ya alama za taifa. Katika soko la silaha, Kalashnikov AK-47 inaweza kupatikana nchini Afghanistan kwa thamani ya pauni 3 za Uingereza, shilingi 6,000 za Tanzania. Na nchini India silaha hiyo hiyo inaweza kupatikana kwa bei ya pauni 3,000, shilingi milioni 6. Kwa ujumla, rekodi zilizopo zinaonyesha kwamba kuna bunduki zaidi ya milioni 100 aina ya AK-47 duniani kote. Unaweza kujiuliza ni kwa nini AK-47 zimekuwa maarufu sana. Bunduki hizi ni miongoni mwa bunduki chache zilizopo duniani ambapo unaweza ukazizamisha kwenye maji na bado ikafyatua risasi kama kawaida. Kalashnikov inaweza pia kufanya kazi katika mazingira yoyote, iwe kwenye baridi kali kama ya Russia au joto kali kama la nchi zilizo jirani ya ukanda wa Equator. AK-47 inafanya kazi zake bila ya matatizo. Pia silaha hii imejijengea sifa ya kuwa rahisi kujifunza, kwani watu wanaoifahamu vizuri silaha hii wanasema mtu anaweza kufundishwa kuitumia katika muda wa saa nzima na akawa anaweza kuitumia kwa uzuri kabisa. Sifa nyingine iliyoipa umaarufu mkubwa silaha hii ni ile ya kuweza kusafishika kwa muda mfupi kuliko silaha nyingine zilizopo, na hii maana yake ni kwamba haihitaji gharama kubwa kuifanyia matengenezo. Katika mahojiano aliyowahi kufanyiwa na jarida la Telegraph la Uingereza miaka zaidi ya 19 iliyopita, Kalashnikov alitoboa siri ya kwa nini ilimchukua muda mrefu kufahamika nje ya taifa lake, ingawa silaha aliyoibuni ilikuwa ni maarufu zaidi nje ya Urusi. Alisema kabla ya mwaka 1990 alifanywa siri na taifa lake. Hakuruhusiwa kusafiri nje ya Urusi kwa sababu yoyote ile bila ya serikali kufahamu. Kitu kilichotazamiwa kuwa serikali yake ilihofu huenda akaibwa na uwezo wake kutumika na mataifa mengine. Ni mpaka baada ya mwaka 1990 ndipo hasa alipoanza kutoka nje ya Russia kwa kutumia jina lake halisi. Kabla ya hapo, hata aliposafiri nje ya nchi alikuwa akitumia jina la bandia. Ni katika mahojiano hayo ndipo pia mgunduzi huyo alipowashangaza Waingereza kwa kuwaambia kwamba kwa maoni yake AK-47 si silaha bora kuliko zote zilizowahi kutengenezwa, na imani yake ni kwamba ipo siku itakuja silaha nyingine kubwa kuliko hiyo. Ipo pia habari moja ya mzaha kati ya Kalashnikov na mgunduzi mwingine maarufu wa silaha katika jeshi la Marekani aitwaye Eugene Stoner, ambaye ametengeneza bunduki aina ya M16. Kuna wakati walikutana nchini Marekani na kila mmoja akaanza kusifia ubora wa silaha yake.
Stoner yeye alisema uzuri wa AK-47 unatokana na ukweli kwamba unabeba risasi nzito zaidi na hivyo uwezekano wa kuwa na shabaha ni mzuri kuliko Kalashnikov. Lakini Mrusi huyo akajibu kwamba silaha nyepesi ni nzuri kwa sababu ni rahisi kubebwa. Ubishi huo ulimalizwa katikati na mmoja wa makamanda wa majeshi ya Marekani ambaye alipomuona Kalashnikov alimwambia, "Niliikumbuka sana bunduki yako wakati wa vita ya Vietnam. Kama tungekuwa na AK-47 za kutosha, huenda vita ile ingekuwa na matokeo tofauti." Maneno hayo murwa ya general huyo wa Marekani yalimaliza ubishi huo wa Stoner na Mikhail. Kusema kweli, wagunduzi wa bunduki hawakuwa na nia mbaya hata kidogo. Ukiangalia kwa undani utaona kwamba lengo lao la kwanza lilikuwa ni kupambana na ufashisti. Maneno haya pia aliwahi kuyasema Mikhail Kalashnikov. Kutokana na majaribio aliyokuwa akifanya mara kwa mara ya bunduki zake, Kalashnikov alimaliza maisha yake ya uzeeni akiwa nusu kiziwi. Ilikuwa ili kuzungumza na mgunduzi huyo inakupasa uzungumze naye ukiwa jirani kabisa na sikio lake. Wapo watu wengine ambao walikuwa wakiishi jirani naye kule kijijini kwake Izhevsk, ambao waliathirika na majaribio yake ya silaha ya mara kwa mara. Kama mbunifu huyu angekuwa amezaliwa nchini Marekani, hii leo angekuwa ni mmoja wa matajiri wakubwa, lakini kwa sababu hakuweza kuiwekea silaha yake hiyo hatimiliki kwa sababu ya nchi yake kufuata sera za ukomunisti, basi amekufa akiwa mstaafu wa kawaida wa jeshi. Mikhail alijiunga na jeshi la Urusi akiwa na umri wa miaka 19 tu. Yeye alikuwa mtoto wa mkulima tajiri ambaye hakupendwa na sera za ukomunisti, na hatimaye yeye na familia yake wakafukuzwa kwao na kwenda kuishi Siberia. Enzi za utawala wa kikomunisti wa Vladimir Lenin, familia yoyote iliyohamishwa Siberia ilikuwa ni sehemu ya adhabu. Walipokuwa Siberia ndipo kipaji cha ugunduzi wa Kalash kilipoanza kujulikana. Kwa sababu hakukuwa na mashine ya kusaga, kijana huyu mdogo alibuni mashine maalum ya kusaga ambayo baadaye ilikuja kutumika kusagia mtama na ngano iliyokuwa ikitumiwa na wananchi wenzake. Kuna wanaosema kwamba endapo Kalashnikov angezaliwa Marekani, huenda angevumbua silaha nyingi zaidi kutokana na namna teknolojia ilivyokuwa na uhuru uliopo pamoja na uwezeshaji ambao wagunduzi wanapewa wakiwa nchini humo. Baadaye Mikhail aliamua kujiunga na jeshi la Urusi ambako alijiunga katika kikosi cha mizinga, lakini wakati tayari akiwa ameanza kuonyesha uwezo wake kwenye eneo hilo, alipata shambulio lililoathiri bega lake na hivyo kutofaa tena kwenye mazoezi. Ni katika kipindi alipokuwa hospitali akiuguza jeraha lake hilo ndipo Kalashnikov alipoanza kupata picha ya aina ya silaha anayoitaka. Silaha nyepesi kuibeba, silaha ambayo ingeweza kumudu mazingira magumu, silaha rahisi kutumika na yenye shabaha nzuri. Ndipo hapo ilipozaliwa AK-47. Kabla hajaibuni AK-47, zilipita aina nyingine tofauti ya bunduki kama vile STI 444 ambayo ilitumika kidogo lakini haikuwa na umahiri wa kutosha, lakini yenyewe ndio iliyofungua njia kwa Kalashnikov. Na kuacha na swali, je, wewe unabaki na mtazamo gani juu ya mtu huyu? Ni shujaa ama gaidi? Comment ziwe fupi fupi. Asante kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Omar Zongo.